Lord, I want your eternal life. Eternal life. Eternal life. Lord, I want to have eternal life. What is seen is temporary. I think you've heard the message.
Nadhani mmesikia ujumbe wa leo.
We need to go before God right now.
Inabidi tuende mbele za Mungu sasa hivi.
You play your piano based on that tune. I remember the song. Let us go before God right now
Nataka tuende mbele za Mungu sasa hivi.
and reconcile our salvation
Na tukaombe toba kwenye wokovu wetu na maisha yetu uzima milele.
with our eternal life. Let us reconcile our salvation
Twende tukaombe toba kwenye wokovu wetu
with the things that are unseen,
kwa ajili ya vile vitu ambavyo havionekaniki, kwa vile vitu ambavyo ni vya utukufu zaidi.
with the things that are more glorious. Let us go before Him right now.
Twende mbele za Mungu sasa hivi
Reconcile your salvation.
na tuombe kwa ajili ya wokovu wetu
Reconcile your hearts.
na moyo wetu,
Reconcile your ways with the things that are more eternal.
kwa njia zetu, kwa vitu ambavyo ni vya uzima wa milele.
Reconcile your salvation.
Omba toba kwa ajili ya wokovu wako.
Reconcile your hearts.
Omba toba kwa ajili ya moyo wako.
We have only been living conscious of material things.
Tumekuwa tukiamini vitu ambavyo vinaonekanika.
We have only been living conscious of material blessings. He wants us to live for.
Tumekuwa hicho ambapo Mungu anataka tuishi kwa ajili ya hayo.
Let us go in prayer, reconcile.
Twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba.
Reconcile your salvation.
Omba toba kwa ajili ya wokovu wako.
Reconcile your heart.
Omba toba kwa ajili ya moyo wako.
Reconcile your faith in Him.
Omba toba kwa ajili ya imani yako kwake.
Reconcile it.
Omba toba.
There is life that we need to live for.
Kuna maisha tunahitaji kuishi.
We don't just have life in this earth.
Hatuishi tu maisha hapa duniani.
We don't just live for our fleshly desires.
Hatuishi tu kwa matamanio yetu ya kimwili.
We just don't live for our fleshly blessings.
Hatuishi tu kwa baraka za kimwili.
As believers, we live for life beyond this life.
Tunaamini kuna maisha zaidi ya maisha haya.
We forgive because there is life beyond this life.
Tunasamehe kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya.
We trust God because we know there is life beyond this life.
Tunamwamini Mungu kwa sababu kuna maisha baada ya maisha haya.
We do not grow weak because we know there is life beyond this life.
Hatuwi madhaifu kwa sababu kuna maisha zaidi ya maisha haya.
There is life beyond our finances.
Kuna maisha zaidi ya pesa zetu.
There is life beyond our breakthrough.
Kuna maisha zaidi ya uponyaji wetu.
There is life beyond the marriages that we want.
Kuna maisha zaidi ya ndoa tunazozihitaji.
There is life beyond the careers that we want.
Kuna maisha zaidi ya kazi tunazozihitaji.
There is life that is waiting for us.
Kuna maisha yanayotusubiria.
There is life that God is rooting to give us.
Kuna maisha ambayo Mungu anatamani kutupa.
There is life that God wants to reward us with.
Kuna maisha ambayo Mungu anataka kutupa tuzo.
There is life that God wants to crown up with.
Kuna yale maisha ambayo Mungu anatamani kuyaongeza kwenye maisha yetu.
He says, after you have suffered, after you have gone through everything, I will rejoice you.
Anasema baada ya mateso yako, baada ya kupitia kila kitu, nitakufurahia, nitakuweka taji, nitakuinua juu, nitakuweka juu zaidi zaidi.
I will crown you. I will lift you up. I will set you above and above only. That is what I want to give you.
Hapo ndo nataka nikupe kitu hicho.
That is what I want you to set your heart on.
Ndio hicho nataka Mungu tuweke mioyo yetu kwake.
That is what I want you to set your heart on.
Ndio nataka tuweke kwenye mioyo yetu hapo.
This is the life.
Haya ndio maisha.
Go into Him and reconcile that salvation of you.
Nenda mbele zake na uombe toba kwa ajili ya wokovu wako.
Reconcile your salvation to Him.
Omba toba kwa ajili ya wokovu wako.
Reconcile your attitude of Christianity.
Omba toba kwa ajili ya mtazamo wako wa Kristo.
Reconcile your attitude of faith to Him.
Omba toba kwa ajili ya mtazamo wako wa Kristo wa kiimani.
Reconcile it now. Reconcile it now.
Omba toba sasa, omba toba sasa.
That's the life that God wants to give you.
Haya ndio maisha ambayo Mungu anataka atupe.
For you're no longer living for the things that are seen only.
Maana hatuishi kwa ajili ya vitu ambavyo vinaonekanika.
You're no longer Living for that miracle.
Hatuishi kwa ajili ya ile miujiza.
You are no longer living for that blessing.
Hatuishi kwa ajili ya zile baraka.
You are no longer living for that deliverance.
Hatuishi kwa ajili ya ule uponyaji.
But you are living for something beyond that.
Lakini tunaishi kwa ajili ya kitu ambacho ni zaidi.
You are living for something bigger than that.
Tunaishi kwa ajili ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hivyo.
You are living for something better than that.
Tunaishi kwa ajili ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hivyo.
You are living for something beyond that.
Tunaishi kwa ajili ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hapo.
Ask Him now to give you the grace.
Muombe sasa akupe hiyo neema.
The grace to live life that is worthy of eternal life.
Neema ya kuishi maisha ambayo ni yana thamani ya uzima wa milele.
Ask Him to give you the grace right now.
Muombe akupe hiyo neema sasa.
The grace to have faith on life beyond this life.
Neema ya kuwa na imani ya maisha zaidi ya maisha haya.
Ask Him to give you that grace now.
Muombe akupe hiyo neema sasa.
You need the grace.
Tunahitaji hiyo neema.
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 The grace beyond this life.
Neema zaidi ya maisha haya.
Paul said, set your mind.
Paulo alisema tuweke akili zetu, akimaanisha tuweke mioyo yetu, akimaanisha tuweke maombi yetu, tuweke imani yetu.
Meaning set your heart. Meaning set your prayers. Meaning set your faith. No matter what happens now, your faith should be bigger than that.
Hakijalishi kitatokea kitu gani sasa hivi, imani yetu inabidi iwe kubwa zaidi ya hivyo.
Your hope should be bigger than that.
Tumaini lako liwe kubwa zaidi ya hivyo.
Your belief should be bigger than that.
Kuamini kwako kuwe kukubwa zaidi ya hivyo.
Ask Him now to give you the grace.
Muombe sasa akupe hiyo neema.
Viewers that are watching us, ask the Lord to give you the grace.
Watazamaji wote mnatutazama, muombe Bwana akupe hiyo neema.
You need eternal life more than anything.
Unahitaji maisha ya uzima wa milele.
Join the church in the house to reconcile your lives, to reconcile your salvation, to reconcile your faith to life beyond this life, to life beyond what we see, to life beyond what we have or what we believe God for.
Ungana na watu kanisani kuomba toba kwa ajili ya maisha yako, kuomba toba kwa ajili ya wokovu wako, kuomba toba kwa ajili ya imani yako, kwa maisha zaidi ya maisha haya, kwa maisha zaidi ya yale tunayoyaona, maisha zaidi ya kile ambacho tunacho na kile tunachomwamini Mungu nacho.
Reconcile your family
Omba toba kwa ajili ya familia yako,
to the gift of eternal life.
kwa ajili ya zawadi ya uzima wa milele.
Reconcile your children.
Ombea toba watoto wako, ombea toba nyumba yako, ombea toba Ukristo wako kwa ajili ya zawadi ya uzima wa milele.
Reconcile your home. Reconcile your Christianity to the gift of eternal life. Ask them for the grace. Pray for the grace that they will see life beyond this life, that they will reach for life beyond this life.
Omba kwa ajili ya hiyo neema kwamba wataona maisha zaidi ya maisha haya, watasubiria maisha zaidi ya maisha haya.
Whatsoever storm that will come for them, whatsoever thing that will come to them, whatsoever mountain that will stand for them, pray for them, our Lord Jesus.
Haijalishi itakuja tufanye aina gani, haijalishi kitu gani kitakuja mbele yao, haijalishi mlima gani utasimama mbele yao. Mwambie, ee Bwana Yesu, wewe mwenye zawadi ya uzima wa milele, kwa huruma yako na kibali chako, nipe neema yako Bwana, nipe nguvu yako Bwana, nipe uwezo wako Bwana.
You who have the gift of eternal life, in your mercy, in your favor, give me your grace, Lord. Give me your power, Lord. Give me your ability, Lord. I want to live conscious of eternal life.
Nahitaji kuishi kwa kuyajali maisha ya uzima wa milele.
I want to forgive, conscious of eternal life.
Nataka nisamehe kama vile ilivyo uzima wa milele.
I want to hope, conscious of eternal life.
Nataka kuwa na matumaini kama ilivyo kwenye uzima wa milele.
I want to pray, conscious of eternal life.
Nataka niombe zaidi ya uzima wa milele.
I need your grace, Lord, and I need your help.
Nahitaji neema yako Bwana, nahitaji msaada wako.
Ask Him right now. Ask Him right now.
Muombe sasa.
Reconcile, reconcile every aspect of your life.
Omba toba kwa ajili ya kila sehemu ya maisha yako.
Pray every aspect in my life.
Omba kila kitu cha maisha yangu.
Be reconciled to eternal life. Be reconciled to my gift of eternal life.
Urejeshwe kwenye zawadi yangu ya uzima wa milele.
Reconcile every aspect of your life.
Ombea toba kila kitu cha maisha yako.
I want you to pray after me.
Nataka uombe baada yangu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every aspect of my life, be it my home, be it my prayers, be it my career, I reconcile you back to the gift of eternal life.
Kila kitu cha maisha yangu, iwe nyumba yangu, iwe maombi yangu, iwe kazi yangu, ninakurejesha sasa kwenye zawadi ya uzima wa milele.
I reconcile you back to the gift of eternal life.
Ninakurejesha sasa kwenye zawadi ya uzima wa milele.
My children, my husband, my wife, my education, my dreams, my hopes, I reconcile you back
Watoto wangu, mume wangu, mke wangu, elimu yangu, ndoto zangu, matumaini yangu, kwenye zawadi ya uzima wa milele.
life. Begin to reconcile, reconcile, reconcile everything, every aspect of your life to the gift of eternal life.
Anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha kila kitu. Muombe Roho Mtakatifu akupe neema ya uzima wa milele.
Let everything that you are believing God, let everything that you are hoping from God be reconciled back to the gift of eternal life.
Kila kitu unachomwamini nacho Mungu, kila kitu ambacho unamtumaini nacho kwa ajili ya Mungu kirejeshwe upya kwenye zawadi ya uzima wa milele.
Reconcile it back.
Rejesha kwenye tena, rejesha tena, rejesha tena chochote ambacho unamtumaini nacho, ambacho unamwamini nacho Mungu, chochote unachomuomba nacho Mungu kirejeshe sasa kwenye zawadi ya uzima wa milele.
Reconcile it back. Reconcile it back. Whatsoever you are hoping, whatsoever you are believing God, whatsoever you are praying to, reconcile it back to the gift of eternal life. Yes, reconcile it.
Rejesha, rejesha katika jina la Yesu.
Reconcile it in Jesus' mighty. Now that you have reconciled everything back to the eternal life,
Sasa hivi kwa kuwa tumesharejesha kila kitu kwenye uzima wa milele,
I want you to go in prayer right now
nataka uingie kwenye maombi sasa
and begin to pray against every darkness that is fighting your eternal life journey on this earth.
na uanze kuomba kinyume kila giza ambalo linapigania maisha yako ya uzima wa milele hapa duniani.
You say, I want to do the right thing.
Unasema unataka kufanya kitu ambacho ni sahihi,
You say, I want to do the good thing.
unataka kufanya kitu ambacho ni kizuri, unataka niende kwenye sehemu ambayo ni nzuri, lakini unajikuta
You say, I want to move the right thing. But you find yourself in that cycle of sin, in that cycle of darkness, in that cycle of isolation, in that cycle of loneliness, in that cycle of depression.
kwenye ule mzunguko wa dhambi, kwenye ule mzunguko wa giza, kwenye ule mzunguko wa kutenga, kwenye ule mzunguko wa upweke, kwenye ule mzunguko wa msongo wa mawazo.
Are you ready to take authority in your hands through the name of Jesus and break this cycle right now?
Mpo tayari kuchukua mamlaka kwenye mikono yenu katika jina la Yesu na uvunje huu mzunguko?
I want you to pray after me right now.
Nataka uombe baada yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I take my position in the authority of God, in the name of Jesus, to break every cycle that is fighting my eternal life and that is fighting my salvation.
Ninachukua nafasi yangu kwenye ulimwengu wa Mungu katika jina la Yesu kuvunja kila mzunguko ambao unapigana na maisha yangu ya uzima wa milele na inapigana na wokovu wangu.
You cycle in my life, you cycle of darkness, you cycle of ancestral spirits, you cycle of nightmare, you cycle of limitation, whatever you are, whatsoever you're hiding, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I break you right now.
Wewe mzunguko kwenye maisha yangu, wewe mzunguko wa giza, wewe mzunguko wa mababu, wewe mzunguko wa ndoto za ajabu, wewe mzunguko wa vizuizi, popote pale ulipo, popote unapojificha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuvunja sasa, ninakuvunja sasa, ninakuvunja sasa, ninakuvunja sasa, ninaongea na wewe sasa.
I break you right now. I break you right now. I break you right now. I speak to you right now. You cycle of darkness, you cycle of limitation, you cycle of poverty, you cycle of isolation, in
Wewe mzunguko wa giza, wewe mzunguko wa vizuizi, wewe mzunguko wa umaskini, wewe mzunguko wa Haribu, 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 haribu.
Destroy them.
Kuta kwenye mzunguko wa dhambi.
The Holy Spirit wants you to take a position of authority and begin to break this repetitive cycle.
Roho Mtakatifu anataka uchukue nafasi yako ya mamlaka na uanze kuvunja hii mizunguko inayojirudia.
Any repetitive cycle in your life or in your salvation, begin to break this cycle right now in the name of Jesus.
Kila mzunguko unajirudia kwenye maisha yako au kwenye wokovu wako, anza kuvunja sasa katika jina la Yesu.
Begin to break this cycle now.
Anza kuvunja mzunguko.
Break those repetition cycle now.
Vunja hii mizunguko inayojirudia.
Break them now. Open up your mouth and begin to speak to this cycle.
Ivunje sasa, fungua kinywa chako na uanze kuongea na hii mizunguko kwa mamlaka.
By authority, do not please them. Do not beg them.
Usicheze nayo, usiwachekee.
Take your authority in the name of Jesus and begin to break those cycles right now.
Chukua mamlaka yako katika jina la Yesu na uanze kuivunja mizunguko.
Every cycle of limitation in your life, any cycle of repetition in your life, begin to break that cycle in the name of Jesus.
Mizunguko yote ya vizuizi kwenye maisha yangu. Kila mzunguko wa mizunguko kwenye maisha yako, anza kuivunja sasa katika jina la Yesu.
Begin to break that cycle.
Anza kuivunja mizunguko katika jina la Yesu.
Begin to break it. Begin to break it.
Anza kuivunja, anza kuivunja.
Begin to break that cycle now.
Anza kuvunja mnyororo, mzunguko.
Every cycle of repetition.
Kila mzunguko unaojirudia.
Every cycle of repetition.
Kila mzunguko unaojirudia.
There is power in the blood of Jesus to break every cycle of repetition in your life.
Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuvunja kila mzunguko unajirudia kwenye maisha yako.
There is power in the blood of Jesus to break every repetitive cycle in your life.
Kuna nguvu katika jina la Yesu unaovunja kila mzunguko unaojirudia kwenye maisha yako.
I want you to speak louder to that cycle and say, you cycle, you are a lie in my life.
Nataka ongee kwa nguvu na mzunguko. Sema mzunguko, wewe ni muongo kwenye maisha yangu.
You cycle, you are a force in my life.
Wewe mzunguko, wewe ni muongo kwenye maisha yangu.
Right now, in the name of Jesus, I break you out.
Sasa hivi katika jina la Yesu ninakuvunja, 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 ninakuvunja.
I break you out. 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 Break, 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 break that cycle now.
Vunja, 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 vunja mzunguko.
Break that cycle now.
Vunja mzunguko.
Break that cycle now.
Vunja mzunguko sasa.
Break that cycle now.
Vunja mzunguko sasa.
Break it, break it, break it.
Vunja, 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 vunja sasa.
Break it now. Break it right now.
Vunja sasa.
Any cycle of repetition.
Kila mzunguko kwenye kizuizi.
Any cycle of repetition in your life.
Mzunguko wote vizuizi kwenye maisha yako.
By power in the blood of Jesus.
Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Must be broken today.
Lazima uvunjike leo.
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 You cycle of witchcraft.
Wewe mzunguko wa uchawi.
You cycle of witchcraft.
Mzunguko wa uchawi.
You cycle of shame.
Mzunguko wa aibu.
You cycle of loneliness.
Wewe mzunguko wa upweke.
You cycle of rejection.
Mzunguko wa kukataliwa.
You cycle of poverty.
Mzunguko wa umaskini.
You must be broken today.
Lazima uvunjike leo.
You must be broken today.
Lazima uvunjike leo.
You must be broken today.
Lazima uvunjike leo.
You cycle of delay.
Wewe mzunguko wa kucheleweshwa.
Break, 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 break.
Vunjika, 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 vunjika.
Break those cycle now.
Vunja mizunguko sasa.
Break those cycle now.
Vunja mizunguko sasa.
Break them, break them, break them right now.
Vunja, ivunje, ivunje, ivunje.
Break them.
Ivunje.
Break them now.
Ivunje sasa.
Break them now.
Vunja sasa.
Break them now.
Vunja sasa.
Break them now.
Vunja sasa.
Those cycles must be destroyed.
Hiyo minyororo mizunguko lazima iharibiwe.
They must be destroyed.
Lazima iharibiwe.
They must be destroyed.
Lazima iharibiwe.
Cycle of failure must be destroyed.
Mzunguko wa kushindwa lazima uharibiwe.
Cycle of unemployment
Mzunguko wa kutopata kazi lazima uharibiwe.
must be destroyed. Cycle of limitation, it must be destroyed.
Mzunguko wa vizuizi lazima uharibike.
That cycle must be destroyed.
Huo mzunguko lazima uharibike.
Enter your family now and break the cycle now.
Ingia kwenye familia yako sasa na uvunje minyororo sasa.
Enter your family now and break the cycle now.
Ingia kwenye familia yako sasa na uvunje mzunguko sasa.
Enter your family now and break the cycle now.
Ingia kwenye familia yako sasa na uvunje minyororo sasa.
Enter your family.
Ingia kwenye familia yako sasa.
Enter your generation and break the cycle.
Ingia kwenye kizazi chako sasa na uvunje mzunguko.
Break the cycle now.
Vunja mzunguko sasa.
Break the cycle now.
Vunja mzunguko sasa.
At the command of Jesus.
Kwa amri ya Yesu Kristo.
At the command of Jesus.
Kwa amri ya Yesu Kristo.
Every cycle must be broken.
Kila mzunguko lazima uvunjike.
Every cycle must be broken.
Kila mzunguko lazima uvunjike.
Every cycle must be broken.
Kila mzunguko lazima uvunjike.
Every cycle must be broken.
Kila mzunguko lazima uvunjike.
It must be broken.
Lazima uvunjike.
It must be broken.
Lazima uvunjike. Mungu
He's saying, pray against it right now.
anasema omba kinyume nao sasa.
That cycle of repetition.
Huo mzunguko unaojirudia.
That cycle of repetition.
Huo mzunguko unaojirudia.
At the command of Jesus, every knee must bow.
Kwa amri ya Yesu, kila goti lazima lipigwe.
At the command of Jesus, every knee must bow.
Kwa amri ya Yesu, kila goti lazima lipigwe.
That cycle must bow today.
Ule mzunguko lazima upige goti leo.
That cycle must bow today.
Mzunguko lazima upige goti leo.
That cycle must bow today.
Huo mzunguko lazima upige goti leo.
That cycle of repetition must bow.
Mzunguko lazima unaojirudia lazima upige goti leo.
That cycle of limitation must bow.
Huo mzunguko unaojirudia lazima upige goti leo.
That cycle of isolation must bow.
Huo mzunguko wa kutengwa Huo mzunguko wa upweke lazima uvunjike leo.
must bow. That cycle of poverty must bow.
Huo mzunguko wa umaskini lazima upige goti leo.
That cycle of sickness must bow.
Mzunguko wa magonjwa lazima upige goti leo.
That cycle of disappointment.
Huo mzunguko wa kukatisha tamaa.
That cycle of disappointments.
Huo mzunguko wa kukatisha tamaa.
That cycle of disappointment.
Mzunguko wa kukatisha tamaa.
That cycle of disappointment.
Mzunguko wa kukatisha tamaa.
It must bow.
Lazima upige goti leo.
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 It must bow.
Upige goti leo.
It must bow.
Lazima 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 upige goti leo.
It must bow.
Upige goti leo.
It must bow.
Lazima upige goti leo.
I want you to see those cycles bowing before the presence of God.
Nataka uone mizunguko ikianza kupiga goti mbele za Mungu.
See those cycles bowing in the presence of God.
Ona uwepo hiyo mizunguko ikipiga magoti.
Those repeated cycles are bowing because there is power in the name of God.
Haya mizunguko inayojirudia. Maana kuna nguvu kwenye neno la Mungu.
There is power in the name of God.
Kuna nguvu kwenye neno la Mungu.
I want you to pray after me and say, you cycle of limitation, I see you bowing at the name of Jesus.
Nataka uombe baada yangu. Na useme wewe mzunguko wa kizuizi, ninakuona ukipiga goti katika jina la Yesu.
You cycles in my life, you generational cycles in my life, I see you bowing in my life.
Wewe mzunguko kwenye maisha yangu. Wewe mzunguko wa vizazi na vizazi kwenye maisha yangu. Ninakuona ukipiga goti kwenye maisha yangu.
I see you bowing in the name of Jesus.
Naona ukipiga goti katika jina la Yesu.
I see you bowing at the command of Jesus.
Naona ukipiga goti kwa amri ya Yesu.
You cycles of poverty, you cycles of failure, you cycles of disappointment, I see you bowing.
Wewe mzunguko wa umaskini. Wewe mzunguko wa kushindwa. Mzunguko wa kukata tamaa. Ninakuona ukipiga goti.
I see you bowing.
Nakuona ukipiga goti.
I see you bowing.
Nakuona ukipiga goti.
I see you bowing.
Nakuona ukipiga goti.
I see you bowing in the name of Jesus.
Nakuona ukipiga goti katika jina la Yesu.
Put your beautiful hands together for the Holy Spirit. That is not enough. That is not enough.
Haitoshi, haitoshi, haitoshi.
If you see those cycles bowing, if you see those cycles bowing, put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Kama unaona hiyo mizunguko ikipiga magoti. Kama unaona mizunguko ikipiga magoti, pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want you to walk in authority and begin to declare the promises of God over your life.
Sasa nataka utembee kwa mamlaka na uanze kutangaza ahadi za Mungu juu ya maisha yako.
I want you to begin to pray after me.
Nataka uanze kuomba baada yangu.
In the name of Jesus, I open up my mouth by the authority of Jesus.
Katika jina la Yesu, ninafungua kinywa changu kwa mamlaka ya Yesu.
I declare I'm out of every cycle.
Ninatangaza nimetoka kwenye kila mzunguko.
My career is out of every cycle.
Kazi yangu imetoka kwenye mzunguko.
My generation is out of every cycle.
Uzao wangu umetoka kwenye mzunguko.
My business is out of every cycle.
Biashara yangu imetoka kwenye mzunguko.
Begin to declare and bring out every aspect of your life.
Anza kutangaza na utoe kila kitu cha maisha yako kwenye mzunguko.
Bring it out of those cycles now.
Toa kwenye mzunguko sasa.
Bring them out of those cycles now.
Toa kwenye mzunguko sasa.
Bring your children out of those cycles.
Toa watoto wako kwenye mzunguko sasa.
Bring your business out of those cycles.
Toa biashara yako kwenye mzunguko sasa.
Bring your wedding out of that cycle.
Toa ndoa yako kwenye mzunguko sasa.
Bring your businesses.
Toa biashara yako.
Bring your finances out of those cycles.
Toa fedha zako kwenye mzunguko sasa.
Bring your families out of those cycles.
Toa familia kwenye mzunguko sasa.
Confess, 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 confess.
Tangaza, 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 kuna kiri.
Confess, confess.
Kiri, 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 kiri.
Confess.
Kiri.
My life, you're out of the cycle.
Maisha yangu umetoka kwenye mzunguko.
My career, you're out of the cycle.
Kazi yangu umetoka kwenye mzunguko.
My finances.
Hey, I put them on